الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika ikiwa leo ni tarehe 8 mwezi wa Rajab mwaka 1439 katika darsa ya talkhisu sifat salati nabii sallallahu alaihi wasallam للإمام الألباني رحمه الله تعالى. Tulikuwa tumegusia kiasi katika darsa zilizopita kuanzia as-sujud mpaka tukafikia as-sajdatu athania. Kuna tambihat ndogo ndogo ambazo ningependelea kuzitanabahisha kabla ya kusonga mbele katika kuendelea kusoma hii risala. Jambo la kwanza kuzungumzia kuhusu suala la umuhimu wa mtu anaposujudu kugusisha pua yake katika ardhi, kuwa lazima pua yake iguse ardhi. الشيخ محمد بن عمر بازمول حفظه الله تعالى katika sharhi yake alipotaja hadithi ambayo Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ametaja katika sifa sala inayozungumzia viungo saba ambavyo ni wajibu kwa mwenye kusujudu viungo hivi viguse katika ardhi. Akasema dalla al-hadith عن الرسول صلى الله عليه وسلم أن تمكين الجبهة والأنف ركن في السجود. Hii hadithi ni dalili ya kuwa kumakinisha bapa pamoja na pua ni nguzo katika nguzo za mtu kusujudu katika swala. La yasihu sujudu aslan bidunihi. Na hapa ndipo mali muhimu sana, manake wapo miongoni mwetu ambao wanaposujudu huwa pua zao hazigusi katika ardhi. Ukamwona mtu asujudu kwa bapa lakini pua haigusi katika ardhi. Ikiwa pua haikugusa ardhi, la yasihu sujud aslan bidunihi, haisihi sujud aslan bila ya pua kugusa ardhi. قال ومن ذلك حديث الرسول صلى الله عليه وسلم أنه قال لا صلاة لمن لم يصب أنفه من الأرض ويصب الجبين. Hana sala yule ambaye pua yake haitagusa ardhi, ni pamoja na nini, na bapa lake. فهذا الحديث يفيد إلى أن الإنسان إذا لم يمكن الجبين والأنف من الأرض فإنه لا سجود له. Sema hii hadithi iko wazi kwa yule ambaye hata makinisha bapa lake pamoja na pua yake kugusa katika ardhi, basi huyu hana sujud, haisabiki kuwa amesujudu. Fa idha lam yasih sujuduhu, ikiwa sujudi yake haikusihi, lam tasih salatuhu, sala yake haitasihi. Na hii ni hatari sana, na hii ni hatari sana kuwa ambaye asujudu pua yake isiguse katika ardhi wakati anaposujudu, basi katika hali kama hii swala yake nzima haitasihi, kwa sababu amewacha nguzo katika nguzo za nguzo miongoni mwa nguzo za swala ambayo ni nguzo ya nini, ya sujud. Ile sujudi yenyewe ina nguzo, na katika nguzo zake ni kuwa bapa linapogusa katika ardhi ni lazima pia pua iguse katika ardhi. Ikiwa pua haikugusa katika ardhi, basi swala nzima atakuwa ameiharibu yule mwenye kuswali. Mtu aweza kuona ni jambo dogo, labda huwa tu, lakini ndiyo sababu ambayo aweza kumfanya mtu akakosa nini, akakosa swala yake nzima. Na hii ni hatari sana.
Masala ya pili ambayo leo tutayagusia kabla ya kusonga mbele huko, yahrumu ala almusalli idha sajada fi salati an yaftarisha dhira'aihi, ni haramu kwa mwenye kuswali anaposujudu katika swala awe atatandika dhiraa zake chini mbili, kama anavyofanya nani, anavyofanya mnyama mbwa ama simba, vile anavyofanya hairuhusiwi wala haijuzu, bali ni haramu. La yajuzu lahu an yaftarisha dhira'aihi ala al-ardi, haijuzu kutandika dhiraa zake mbili wakati anaposujudu katika ardhi. Faqat yaj'alu al-kaffaini ala al-ardh, viganja viwili peke yake ndio ataviweka katika ardhi, wala sio kulaza na dhiraa yake ikawa mpaka kwenye kisukusuku atakuwa amelala chini kabisa. Hii haijuzu, na hili ni jambo ambalo limeenea sana, hasa katika upande wa kina mama. Kaliona sana upande wa kina mama huwa wakisujudu sujudu mpaka akalaza mtu viganja vyake pamoja na dhiraa zake mbili zote zikagusa ardhi. Hii ni haram kwa sababu Mtume sallama amekataza. Amma dhira'aini fayarfa'uhuma wa yujafihima an janbayhi ويجنح بهما حتى يبدو بياض الإبطين. Ama dhiraa zake mbili hizi atazinyanyua kisha aziweke mbali na mbavu zake, na hii ni kwa waume na wake. Wako baadhi alfuqaha husema kuwa wanawake watakana wajizuie, hakuna dalili ya tofauti ya swala baina ya mume na mke, bali Mtume sallama amesema umuman sallu kama raaitumuni usalli, wala kutofautisha. Na lau kama ingelikuwa kuna tofauti ama kuna khasia katika baadhi ya mambo angetaja Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuweka wazi kama wanavyotaja wanaovioni. Na zile sehemu ambazo zina khasia utaona zimetajwa. Kuna sehemu ambazo labda zina khasia utaona zimetajwa sehemu kama zile, kama kwa mfano katika masala ya sitr al-aura, kwa mwanamume ni tofauti na nani, na mwanamke. Katika mambo kama hayo utaona kuna nas imeeleza kuwa hapa ni tofauti mume na mke. Lakini katika suala kama hili kuwa eti mwanamke yajuzu kwake dhiraa zake mbili kuzilaza kwenye ardhi mfano, ama kuziweka tofauti, la. Kwa hivyo atafungua zile dhiraa zake mbili na kuziweka mbali na mbavu zake, na atazifungua kiasi ambacho lau kama kwa mfano amevaa kanzu ambayo ina akmami hizi pana, aweza kuonekana ikiwa ni fupi hapa ataonekana uweupe wa sehemu yake ya chini ya nini, chini ya mkono huku, yani bayadha ibtaihi, kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni hapa Sheikh akataja, yani law kana yartadi qamisan wasi'a al-akmam au lam yakun alayhi qamisun bada bayad al-ibtaini, hadhihi hiya sunna fi sujud. Kwa hivyo atanyanyua mikono yake. Taib, ikiwa yuko katika salatul jamaa katika safu, haya tuliwahi kuyagusia hapa na tukataja kuwa hatafungua mikono yake, lakini dhiraa zake zisilale chini. Kwa hivyo atanyanyua kwa kadri anavyoweza, sababu akifungua atawaudhi wale ndugu zake wanaoswali katika ubavu wake wa kulia na kushoto. Kwa hivyo katika hali kama hii ataweka tu dhiraa yake juu, isiwe italala katika ardhi. Masala mengine ambayo labda pengine nitamalizia, sitarefusha leo. Yushra'u an yubaligha al-musalli fi tanhiyati dhira'aihi an jambayhi, ni jambo ambalo lapendekezwa kufanya mubalagha, yani kuzidisha katika kuziweka mbali dhiraa zake mbili kutokamana na mbavu zake, yani apanue zaidi ile mikono. Walmujafatu fiha, weka mbali kabisa baina ya mbavu na dhiraa zake mbili, na hii tumeonyesha hapa. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يفعل ذلك حتى إن أحد الصحابة يقول إنا كنا لنأوي أي نرثي ونرق لرسول الله صلى الله عليه وسلم مما يجافي بيديه عن جنبيه. Hivyo ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiweka mikono yake mbali na nini, Yani akiweka dhiraa zake mbali na mbavu zake na akifungua kiasi cha kuwa mpaka baadhi ya masahaba wakimuhurumia Mtume sallam namna anavyofungua ile mikono yake, wakimuhurumia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. ومعنى المجافاة أن يجعل الكفين على الأرض. معنى ya mujafaa kuweka mbali dhiraa mbili na mbavu, si kuweka viganja vyako humu ukaanza kusujudu huko. Viganja vyako viko pale pale kiasi cha mabega yako au kwenye masikio yako kiwango kile. Lakini katika hizi dhiraa mbili ndio unapofanya nini? Unaponyanyua na kuziweka mbali na mbavu zako. Wayub'idu qala an yaj'ala al-kaffayn 'ala al-ardi wa yub'ida الذراعين عن جنبيه ولا يفرشهما، يعني الذراعين على الأرض إنما يجعلهما مرفوعتين. Kwa hivyo ataweka mbali dhiraa zake wala hatazitandika chini katika ardhi, bali atazinyanyua juu dhiraa zake mbili. Kiufupi hiki kisukusuku chako kiwe nini? Kiwe juu wakati unapofanya nini? Unaposujudu. Leo nitakomea hapa insha Allah taala. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.